And CS Interior Kipchumba Murkomen. Kenya's position in peace and security matters across the world is greatly mutilated as we speak. The Ministry of Interior and Coordination of the national government under Kipchumba Murkomen has failed Kenya. The CS Interior is the weakest link in the security of our nation, both internally and externally. President William Ruto and Kipchumba Murkomen are hosting war criminals from Sudan, and they are ones who supply weapons for murder and butchering of women and children in the Darfur region. As we speak, war criminals facing international sanctions, Hemedti and his four wives, they have been issued with diplomatic passports by Kipchumba Murkomen. That warlord who has international sanctions has been given a home in Runda with his four wives that is guarded by the General Service Unit. This is very embarrassing to the Kenyan nation, that a war criminal facing sanctions by the United Nations, the European Union, and indeed the whole world has been given refuge in Kenya and is enjoying privileges meant for the Kenyan people. A warlord and his family, a man who has butchered women and children, have been given diplomatic passports. They have been given a safe haven in Nairobi with a house in Runda, guarded by the General Service Unit. We are telling the international community that dealing with Hemedti and other war criminals is not enough. You need to impose similar sanctions. You need to impose similar sanctions to CS Kipchumba Murkomen so that he cannot travel outside Kenya, because he is the one giving diplomatic passports and giving safe haven to international criminals in Kenya. Number two, as we go towards the general election, William Ruto and his people, sensing defeat, have decided to have selective issuance of IDs. Areas perceived to be against William Ruto, our young people are being denied IDs. In Nakuru, communities that support William Ruto are being issued IDs within 2 or 3 days, and chiefs from those communities are collecting the IDs and taking them home to the young people. Communities perceived to be against William Ruto are taking between 3 to 4 months for their IDs to be processed. We want to call on William Ruto and the government to stop selective issuance of IDs. They should stop discrimination. All Kenyan children deserve IDs, whether they support or oppose William Ruto. And we are putting the Registrar of Persons on notice. If this discrimination does not stop, we shall request our young people, the Gen Zs, to occupy the registration centers, the Huduma centers, and your offices in Nairobi. I want to take this opportunity to appeal to our young people, the Gen Zs. The people of Kenya are looking upon you to liberate this country because you are fearless and you are tribeless, and you cannot be manipulated and bribed with money by William Ruto. I want to ask the Gen Zs, my sons and daughters, my grandchildren, Kenya, our motherland, looks upon you to save this country. You are the only vote that we know that cannot be compromised. I want to commend you for what you have done so far, creating awareness among the people of Kenya through the smartphone. But I want to appeal to you, my children, that the real transformation of this country will take place on the ballot box. And the tools of change that you need is the ID and the vote. I want to ask all the Gen Zs in the remaining 9 days to come out in millions and register as voters, so that next year you can lead all of us, because we trust you, we believe in you. You cannot be compromised. You are steadfast. You lead us into getting the real transformation of the Republic of Kenya by making William Ruto one term and getting new leadership in this country. I want to tell the Gen Zs to bear with us and forgive us for having hijacked your slogan to Kokedi. We have no ill will. We are just envious. We like it. We are supporting what you have started. We are saying you have done the right thing. You are leading and we are following. Let the young people continue leading us to register as voters. This address will not be complete without telling the people of Kenya the challenge that we face as a country in matters health. SHA, that monster by William Ruto and Aden Duale, is the greatest fraud since the history of independent Kenya. It was a scheme to steal 104 billion Kenya shillings from the people of Kenya. The previous NHIF had proposed a system upgrade at a cost of 800 million to address the challenges that were facing the defunct NHIF. William Ruto and company, in a scheme to defraud the people of Kenya and steal from them, came up with this monster called SHA and got a system that is costing 104 billion. Indeed, the truth of the matter is that they purchased the system at 1 billion shillings and they are stealing 103 billion from the people of Kenya. SHA cannot work, and it will not work, and it will collapse within 6 months. It was never meant to work. It was never meant to address the challenges that face the health sector. SHA was a scheme to defraud the people of Kenya, 104 billion. When I hear Aden Duale saying SHA is working, he is talking to himself. William Ruto is talking to himself. If you listen to the ground along the country, you travel everywhere, SHA is not working. As we speak today, our teachers are in turmoil. They are in anguish. They were removed from a very good comprehensive insurance scheme by Minet and taken to SHA. Their daily usage has been capped at 1,200. There is no hospital in Kenya where anybody can get any medical attention at a cost of 1,200. Even basic consultation in medium and small hospitals is 3,000 per visit. The teachers are in trouble. The previous insurance scheme was providing for them last expenses. In case a teacher passes on, there was money for the funeral. That is not provided by SHA. The leadership of the two unions, KNUT and KUPPET, have been compromised by Ruto and Duale and taken our teachers, our professionals, into SHA that is not working. Many teachers have talked to me. I encourage them to demand from their union leaders the immediate exit from SHA, and they go back to a private insurance that can take care of our teachers, our professionals, very important people who have a very important task to take care of our young children and to create the human resource required for the development of our country. The same challenge is facing our police officers. They were previously in a good insurance scheme by APA. Again, they have been taken to SHA. Most police officers have talked to me and they have really complained that SHA is not working. And the police officers are demanding that they should move from SHA. If that is not enough, SHA will not work. As we speak today, they have a debt of 98 billion to the defunct NHIF, to faith-based institutions, and to hospitals that have lodged claims. And as I said, the system, the network, the IT system that supports SHA is in Dubai, is not here in the country. I challenge Aden Duale to get the men and women of press, the fourth estate, and show them where the IT capacity is domiciled here in Nairobi or elsewhere in the country. Claims are being processed in Dubai.
And as I said, that company in Dubai, owned by Duale, is being paid 600 million every month on the second of every month. And that is why there is no money to pay the other claims. That is why I want to ask Aden Duale, leave Uhuru Kenyatta alone, address the challenges of SHA. And as I have told our hospitals and other medical institutions, please make sure you get your money from SHA, because if SHA collapses within 5-6 months, it will collapse with your money, and that can collapse our institutions, and we would have a crisis of an untold magnitude in our country. Finally, let me address the matters to do with fuel. We are told there is something called G to G. G to G means government to government. There is nothing like that. In the Middle East, we have 3 companies owned by the governments in those countries. But in Kenya, the companies that are doing business on fuel are not owned by government. They are private companies. That is why we want the scheme to be changed from G to G to G to R, that is government to Ruto, because those are his companies. We are saying why we have a crisis is not because of what is happening between the US and Iran. It is because of state capture and conflict of interest. I did announce to the people of Kenya, because I had advance information, that fuel, the prices would go up, up to 40 shillings. I said that 3 weeks ago. And the day the changes were announced, 40 shillings it was. These prices were agreed on in Dubai. The CS Opiyo Wandayi and Mr. Njogu of Gulf Energy represented William Ruto in Dubai for the negotiation of the prices. All those price increase is to factor and take care of profit to William Ruto and his people. We gave 7 days to William Ruto to consider removing 16% VAT, doing away with 7 shillings fuel levy, and scrapping the G to R program so that we can open up fuel importation to market forces. If that will not have happened at the expiry of 7 days, we, the principals of the United Alternative Government, will meet and chart the way forward and consult with the people of Kenya what to do next. And we have said it is possible that the only remaining recourse for the people of Kenya is to take to the streets. But we'll have that conversation and we'll communicate to the people of Kenya. Mimi sitaki nizidi kutoka hapo, ni kusema tu hii serikali ya William Ruto imekuwa serikali ya goons, where goons are part of the National Police Service, where goons and police work together, where police turn against innocent Kenyans. That is what happened to us in Kikuyu last Saturday, where policemen behaving like goons descended on innocent people with live ammunition and tear gas. I have heard Kipchumba Murkomen and PS Raymond Omollo condemning goonism. I want to say they cannot condemn goonism. Kipchumba Murkomen and Raymond Omollo are the perpetrators of goonism in Kenya under William Ruto. And we are saying for all these things to come to an end, Ruto must be one term. And we have taken note that when William Ruto sent our policemen to Haiti to help the people of Haiti deal with the criminal gangs, that was not the purpose. Our policemen had gone there on a benchmarking expedition to learn how to work with goons and how to work with the criminal gangs. Since they came back, criminal gangs have taken over the country. They are all over. I want to say, William Ruto, please stop goonism. These goons cannot help you. Kenyans have decided they will send you home with the goons or without goons. Mimi nataka nichukue nafasi hii niseme chama chetu cha DCP ni chama cha demokrasia. I want to announce today that there will be no direct nomination. There will be no direct ticket. There is no preferred candidate.
All those who want to fly the flag of DCP the next general election will have to go through free, fair, and credible party nominations. I want to assure the people of Kenya that in the forthcoming by-election in Ol Kalou, 9 candidates, 9 aspirants have expressed interest to carry our flag. The first free and fair nomination at the DCP will be used in Ol Kalou, and that will send the right message to all our party members and those who want to carry our flag that DCP is a serious party and there will be free and fair nominations across the country. As my deputy has said, DCP is a national party. We won a civic, we won an MCA seat in Narok. We won another one in Nairobi, another one in Kakamega. We have a very serious candidate in Emurua Dikirr. And from the way things are looking, we are winning and winning big. We are now getting prepared for Ol Kalou. And I have no doubt in my mind we shall win and win big. I want to say we shall have candidates in all the 47 counties, 280 constituencies, 1,450 wards, except in the city of Nairobi and the city of Mombasa, where we shall engage our cousins, our partners, our friends, to see how we can avoid friendly fire. DCP will have candidates in the rest of the country, and that is the way it shall be. So we meet here today because one great Kenyan from Kiambu, John Mwaura, has indicated his desire to be the governor of Kiambu County. And after carefully listening to the ground, he has listened to the people of Kiambu who have informed him that Kiambu is a DCP zone. Members of parliament, 60 members of the county for the seat of Kiambu governor under DCP will have to face John Mwaura and others in a free and fair nomination along the way. Allow me now to present to you our DCP aspirant for the Kiambu gubernatorial seat 2027, Mr. John Mwaura.
John Mwaura akiwa amewekewa podium pale ili tuweze kusikia mambo yake. John Mwaura akiwa ni kiongozi kutoka kaunti ya Kiambu alisikiza ground akaamua ni sawasawa, lakini njoo karibu kupata speech yake ili aweze kutuambia.
Asante, asante. Thank you, thank you.
Asante DJ, tuweze kupata nafasi zetu kuketi. Asante
Asante. Sadio microphone. Sasa ni wakati, tafadhali tunyamaze kidogo. And the sound, please perfect it. You have an opportunity to perfect this sound. Ningependa sasa tumsikie. Mmesikia vile party leader wetu amesema kwamba tunamzindua one of our aspirants katika Kiambu County. Na sisi ni chama ambacho tunasikia sera. Tungependa watu wa Kiambu leo hii wamsikie Gavana mtarajiwa John Mwaura yale amepangia wakaazi wa Kiambu. Muko tayari? Muko tayari? It is now my opportunity to allow Honorable John Mwaura to address the people of Kiambu. Karibu.
jamani, makofi tunapomsikiza kiongozi. Ehe, asante studio. Tunapoona moto na vile vile tunaona moshi kiashirio mwanzo wa uongozi. Aliposikiza ground na kuambiwa njoo karibia na chama cha DCP. Nafasi yake basi kiongozi John Mwaura, karibu.
Asanti, asanti, asanti sana. Wana Kiambu oye! Sijasikia vizuri, wana Kiambu oye! Hapa inaonekana ni moto kabisa. Unasema ni mwecheche. Nataka kujua kama hawa ni wana DCP ama ni wengine. DCP! Nataka kujua kama tuko wapi ama wapi. Hii ni ground ama ni ground gani? DCP! Our party leader Rigathi Gachagua, our deputy party leader Cleo Malala, elected leaders who are here and the one who are looking for positions, the great people of Kiambu, members of all the state, andũ a Kiambu, mũrĩega? Hamjambo. God is good and all the time, and that is his nature. Wow, it is wow. So today, I stand before you, not just as a Kiambu governor candidate, but as a son of this country and a county, deeply humbled by your trust and profound aware of the responsibility that come with it. This is not just a political movement, it's just a defining moment for Kiambu. A moment to reflect, a moment to decide, and above all, a moment to act. Let me begin this by crying, or by saying clearly, that Kiambu is not living up to its full potential because of leadership gap. We have a challenge. We have a problem, and a big one. And that is why I am here.
First and foremost, allow me to express my deepest gratitude to my family, my wife Rose, my children, that is Peter and Jockey. Yeah, thank you, Santi, for your unwavering support, love and sacrifice. You have carried this journey with me, and I don't take it for granted. To my team, our volunteers, our supporters, this moment belongs to you and to all of you. Because leadership is not about one individual, it's about people coming together for a common purpose. Now, my people, let us take a moment to reflect on whom or who Kiambu County is. We are a county with over 2.8 million people. One of the most vibrant and dynamic county in our beloved country, Kenya. Our economy as a county is valued at approximately 800 billion. Now I want to say it again, 800 billion, contributing nearly 5% of the Kenyan GDP. We are driven by agriculture, manufacturing, service, real estate, amongst others. We are in every sense a powerhouse. Kiambu is a powerhouse. And yet, despite all this, with these too many of our people are struggling. Our people are struggling. Which brings me to a fundamental question. How can a county so rich, with so many people feeling left behind? Secondly, let me speak about fairness. And I want to say it clearly about fairness. Yeah, we have a constitution. We have a devolved government. But I want us to talk together whether whatever we are getting is fair or not fair. From where I sit, Kiambu, we are not getting our fair share. Every single day, hundreds of thousands of people wake up before dawn, leave their homes in Kiambu, go to build economy of Nairobi. Hakuna power sawa. And that is why we are looking for power. They work there, they contribute there, but they come back in Kiambu to live, raise families, and build communities. And yet, Nairobi, where most of us have lived before, educated before, and such, has received 305 billion, while Kiambu has received about 105 billion for the last 12 years since the adventure of the devolution. Now I ask you, and I ask myself, is that fair? Is that fair? This is not just a statistics. This is a question of justice. This is a question of fairness and dignity. Kiambu, we require and demand our dignity. Therefore, going forward, we must strengthen devolution and fight for Kiambu to receive equal share it's rightfully deserved. Because devolution was meant to empower counties, not just to sideline them. Thirdly, let me talk about real lives behind these numbers. When we speak of economy, we are speaking of mothers who wake up every morning to ensure how she provides for her children. We are speaking of that young graduate who holds a certificate but cannot find a job. We are speaking of a farmer who tills the land from dawn to dusk but earn barely enough to survive. And so the question becomes, what kind of county are we building? Because for me, the answer is simple. We must build a county where every person feels seen. A county where every person feels valued. And a county where every person feels loved and included. Your Excellency and the people of Kenya, people of Kiambu, let's be practical.
It is good we have a devolution, and were it not for devolution, some places could not have grown. I want to address or talk about the issue of healthcare. Our healthcare system must be world-class. Hospitals must be places of healing, not frustration. Hospitals are not the places that we are talking about death. It's a places to give us hope. A mother waking up in hospital should not worry about whether there is a medicine, there is a doctor, or whether she'll be treated with dignity. I feel the pain of high infant mortality. I'm talking about watoto wanazaliwa kwa mahospitali wanakufa kila saa because of serious negligence. No mother should lose a child. When I stand before you, I feel your pain, our mothers. And the fathers, I feel your pain too. I'm a father like you are. I'd like to mention something small as I talk about the issue of healthcare. Recently, we had doctors in Kiambu going for strike. Madaktari, kugoma. They complained. It had to call for Council of Governors to come. I'm asking, we have educated our kids to become doctors, nurses, community health workers, and yet we are not giving them what they deserve. Our medical practitioners, we feel you. We are bringing a solution for you. That issue of healthcare is an issue that makes someone feel like you can cry. Look at our hospitals. I would like, and I don't want us to become any political on this matter of healthcare. Hakuna kitu ya maana, Wakenya wenzangu, kama kujua ukienda hospitali utapata daktari, utapata dawa. Shida ni zile mashida ziko Kiambu, tutakaa hivyo ama tubadilishe? Asante. Our point here, you know very well when the government came in, the current administration, there were some leasing machines that were given to hospitals. But even with all the challenges, there's one thing that you cannot compromise, the healthcare. Afya ya mtu, you cannot compare afya ya mtu with anything, not even with money. It is only in Kiambu, and indeed another county here, they refuse to sign the leasing agreement. That means go to Kiambu, you not get those machines. Our people are going all the way to India for treatment of cancer. For a big county like Kiambu, does it mean that we cannot have our own cancer center? Our people are dying and selling at their things, selling their land, selling their properties, ili wapeleke watoto wao, watu wao India for treatment. Yet, we can ensure that does not happen at the early stage. But do we have that one here? None. All big hospitals, the Aga Khan of this world, Nairobi Hospital, Kenyatta Hospital, KU Referral Hospitals, they are all in Nairobi. We don't have a single one in Kiambu. I am here to make sure we will not struggle again on our health matters. In addition, we must embrace digital transformation. In today's world, there's no reason why business licenses should take months to process. There's no reason why approvals should take or should be delayed. Therefore, under my leadership, we will digitize county services. We will make them real time. All those things that you're looking for, You make them at your house. Let me ask you a question, fellow Kenyans, the people of Kiambu. Today, if you want a driving license, you can do it from your phone or you can go to a cyber. Previously, we used to go to Uko, KRA. Today, if you want to register a company from your phone, you can do it. But it is only in Kiambu that when you want to look for approvals, you have to go and look for governor, you have to go and look for officers, you look even almost look for them at their homes. Is that what you people you want? We must make it real time. And lazima hii agenda tusichukulie ovyo ovyo. Let me tell you, my fellow Kenyans, the Kiambu people. When you talk about matters real estate, Kiambu, the biggest contributor of the GDP of Kiambu come from real estate. When I talk about real estate, I mean what? Ukiuza shamba yako leo, ama uze, wewe uze shamba yako. Serikali ya Kenya lazima ule mtu ameuza hiyo shamba apatie serikali or to give the government 15% capital gain. Ukitoka pale, wewe mwenye kuinunua unalipa serikali stamp duty. Ikatakatwe, wewe mwenye kununua tule tudogo ulipe stamp duty. Haijaisha. Then once you have that approval, unataka kujenga nyumba. Ile nyumba yako unataka kuwa nayo, hii materials za kujenga nyumba zote, they are subjected to another tax called value added tax, which is 16%. Inaitwa kwa VAT. Uko kwa biashara, the same same plot, the same same house, you have another tax called income tax, which is 30%. Again, when you want to do all these things, umeajiri watu, these people are subjected to another tax, a tax called pay as you earn, PAYE. I'm asking, if this is one of the biggest what you are getting, it is not a luxury, it's a necessity, and it is your constitutional right. We must therefore create an environment where investors are supported, not frustrated. Let me say this clearly. Jobs do not come from the government offices. They come when people do business and they are out to grow. And so our role as a county government is simple. We remove the barriers, we create opportunities, and support enterprises. I know most of the people who are here, the Gen Z of this world, I sympathize because I have a Gen Z in the house. These young kids that you see here. It was very painful after getting education, after going and getting your certificate, a diploma, and a degree, you don't have a hope that you can get a job. Hakuna mboka. Sasa niko na fomu. Land is not just a property, it's a heritage, our identity, our future. It's a foundation of agriculture, driver for our investment and source of livelihood. Therefore, we must safeguard our land, manage it responsibly, and use it to create jobs, produce food, build wealth for our people. We say no to land grabbing. In Kiambu, we have a challenge on matters concerning land. Everybody who is here, whether you have a house or not, a land or not, somebody somewhere, even you utapata yako. Get hope. The Bible says in the book of Jeremiah 29, verse 11, for I know the plans I have for you, declare the Lord. Not the plans to make you to suffer. You're not going to suffer again, especially under my administration. So, the Gen Z who are here, our mothers, our fathers who are here, we never fought for our country independence so that we can suffer more. Allow me to say this. We are having very high urbanization rate. But what do we need in Kiambu? We need factories. We need factories.
I don't have a problem with the handouts that are given. I have a problem the person that is given that thing. Amesoma, akasoma, degree, kila kitu ako nayo kwa mfuko, lakini huyu mtoto hana kazi. Wewe kama mzazi unaonaje mtoto wako anatembea amesoma? Sasa Gen Zs walifanya hiyo yote, wamesoma, wakademonstrate because there was no hope. Sasa Gen Alpha watasema nini? That is my worry, and that is why I'm here. Our leadership and governance, we need political hygiene. We are having a dysfunctional governance. In reactive, confrontational, there is lack of harmony among the Kiambu political leadership, both at the county and at the national level. The county assembly is dysfunctional and constantly in sine die. Let me explain what I'm talking about this one. The people of Kiambu and everybody listening to me today, listen to this very carefully. We elect leaders from MCA, Women Rep, MP, Senator, Governor, and the President. But you kama Wanjiku, mashida zako mtu wa kwanza kuisikiza anaitwa MCA. So unless MCA is empowered, you are not empowered. Now, Your Excellency, sir, Your Excellency, there is a problem, and especially in Kiambu. Listen to this. From November last year, December, January, until now, the county government of Kiambu have closed that assembly. They are calling it sine die. What is this? Sine die. Look at your phone. Uangalie, what is sine die? Sine die, I-N-E. Then you put the word die. Huko ni shida tupu. Because MCA ni yule anafaa akutetee. Sasa wamefunga huyo governor na speaker wake na majority leader wake, wamefungia MCA. That is why MCA in Kiambu are struggling. So what do we need for them so that they don't become the object and to be punished? And that is not what I want to do under my administration. Your Excellency, sir, I was asking with a lot of humility. We don't need to go to a referendum to create a ward development fund. Let's create a ward development fund for our MCAs. These MCA are struggling. Unaenda hata ukimwambia akununulie chai, anakuangalia tu hii. Because ameteswa ya kutosha. My people, my good people of Kiambu, fellow Kenyans, tafadhali, hata ukiona MCA wako, and especially in Kiambu, ujue hawa watu wameteswa. Na nyinyi ambao mnataka kuangalia viti in Kiambu, mimi mwenyewe I will ensure doctrine of separation of powers is properly managed in Kiambu. I will not interfere with your services. Fanyeni kazi yenu ya kutetea Wanjiku, na mimi kazi yangu ni kumanage resources. Tuko sawa, hatuko sawa? Na mimi nawaambia tukifanya hivyo kazi zitapatikana. Hawa maGen Z itakuwa chua, mambo yao itakuwa mwecheche. Wana Kiambu hoye! Niko na form. Naambia niko na nini? DCP. That is why niko hapa, because nimesikiza ground. Ya asanti. Last but not the least, why leaders are elected is because, and now, if you look at our county, na nikitaka muangalie, sisi mkasema Mwaura alienda pale, ati hakuwa serious. By the way, imagine, niko serious. Niko serious. For those people who have known what I have done before, you can tell what I am. There is no way that it is only in Kiambu that if you want to do business, you have to go to court. Manufacturers wako kotini. Madaktari kotini. Kabete sijui wapi kotini.
Masoko huko Githurai zinaharibiwa na watu wanaangalia na hakuna kitu inasemekana. So Your Excellency, sir, I would like to make a personal appeal. We have IEBC. Na nataka munisikize wenye kwa pande ile na munielewe vizuri. IEBC inamaanisha nini? Independent Boundary and Electoral Commission. Sasa IEBC, asanteni sana, mmefanya ya electoral. Lakini kuna kitu moja mmeacha ya boundary. Hiyo walisahau, ni kama wamelala. We are supposed to do a review of the boundary in 2024. Now we are in 2026. That is why a place like Githurai, they should be having their own constituency. And wapate pesa ya serikali, wakuwe na mbunge wao. But now, watu wa Githurai hawana barabara, hawana maji. Mngetaka tuweke barabara, tuweke hospitali, vijana wapate kazi. DCP power! DCP power! Asante. Sasa ya mwisho ndio hii. As for me, thank you very much. Asante. As for me, I've made up my mind. This campaign is not about personality. It's not about possession. It's about people. And DCP, it will be a government of the people. And we have our own party leader who is Rigathi Gachagua. Anatufanyia kazi mzuri. Mko tayari tusukume mbele? Haya, ya mwisho. Sikuwa nafaa niongee hii yote, Your Excellency. Nasikia tu nikiwa psyched, nikiangalia hawa watu. Hawa ndio tutatengeneza serikali na wao. Haya. Asante. Kuna kitu moja nataka kuwaomba, especially the young people. Ningewaomba, najua mmeteseka sana sababu ya kukosa kazi. Lakini that one does not mean tujiingize kwa madawa za kulevya, kwa pombe haramu. Ningeomba watu wa Kiambu, majenzi, tafadhali wacheni na pombe haramu. Na machifu wetu wenye mko pale, tunakuja kukaa na nyinyi pamoja, tuangalie ni aje hii maneno. Hakuna mtu atauza pombe haramu Kiambu kama tuko hapo. Watu wa matatu tunajua fare zimekuwa hiked, hiyo maneno tutaondoa. Watu wa Kahawa Sukari, watu wa Kabete, watu wa Kirigiti, all the way mpaka Jabini, tunajua mashida zenu, mmebomolewa na bado biashara zenu zinaongezwa kila siku. Wewe uko na ka salon kidogo, salon, a simple salon, na ni 8,000, unaitishwa license ya 10,000, utoe wapi? Uruteko. We duka yaku ni ya 8,000 na wetio license ya 10,000. Huyu ni mtu wa kukupunish ama ni wa kukusaidia? So hata Wamatangi, hata yeye ni one term. We will sanitize your markets. Asante, asante. We will sanitize your market. And I want to know, DCP is our party for all of us. Sasa kama nakaa chini, wacha niseme ya mwisho. Let us rise together. Let us work together. Let us build Kiambu together. Nitatosha ama sitoshi? Tunaweza ama hatuwezi? Asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki Kiambu. Mungu awabariki Kenya na chama yetu ya DCP. Asanteni sana.
Ya gavana mtarajiwa Mheshimiwa John Mwaura. Asante. Na hivyo ndio kujenga chama. Chama ya DCP Inajengwa na sera. Chama cha DCP inajengwa na kuuza agenda. So asante sana gavana wetu mtarajiwa. And it's good to note that Honorable John Mwaura is a holder of a degree, Bachelor's of Commerce. He majored in accounting. He's also a certified public accountant of Kenya, and he also holds a master's in finance and economics. Tungependa sasa vile vile pia tutambue kwamba chama cha DCP kule Kiambu kiko na aspirants. We have 281 MCA aspirants who have registered in our party. Ningependa hao aspirants popote wako, tafadhali wasimame tu. Let us appreciate the DCP aspirants in Kiambu County. Wapi makofi ya waheshimiwa wetu? Thank you very much. Na ndio viongozi wetu wa grassroots. Vile vile chama cha DCP so far in Kiambu County we have registered 71 members of parliament ambao wamerejista kama aspirants katika chama cha DCP pale Kiambu. Tafadhali, if you are an aspirant for member of parliament, simama tuwapatie heshima zetu. Wapi makofi aspirants wetu? Kiambu ni stronghold, sio stronghold? Asante sana. So tunaomba wale ambao bado wako nje. Hii ni meli kubwa. Captain wetu Rigathi Gachagua amefungua milango. Yule yoyote angependa kuvie kwa chama cha DCP, tafadhali karibu. Mheshimiwa John Mwaura ametuambia vile vile yeye ajali, yeye ako tayari kumenyana na mandume wowote. Kama unataka kukuwa gavana, karibu. Kama unataka kukuwa seneta, karibu. Ile kiti ambayo tumemalizana nayo ni our presidential candidates, sababu huyo usioni mwingine anatosha hapa. Huyo ni Rigathi nani? Gachagua. Sasa Riggy G, unajua hiyo yako ni ya direct entry. Ningependa ukuje upeane comments zako kidogo, alafu tuendelee.
Haya, asante. Haya, hapo Kiambu, si ndio? Harambee. Kiambu ni kwangu nyumbani, si ndio? Mimi nikiwa kijana mdogo nimeanza kazi hapo Banana, nimekaa hapo mwaka 5. Naelewa hii Kiambu like the back of my hand. Ndio hata tulikuwa na uchaguzi hapo by election Kiambaa, nilikuja hapo nikaingia ile msaliti anaitwa Kawanjiku, si ndio? Hii Kiambu ninaielewa na Kiambu ni nyumbani. Huyu Ichung'wah alikuwa anakataza sisi kuja Kikuyu, mimi nakuja hapo Kikuyu, nakuja hapo na nimwambie sasa, mkitoka hapa aspirant yetu mwende muuze chama. Wewe Bwana Mwaura, MPs, kila mtu muuze chama. Mimi niko tayari kuja kusaidia nyinyi, na mimi nataka mikutano kubwa. Nataka nipongeze watu ya Ruiru, wamenipangia mkutano kubwa hapo Ruiru, hapo Githurai. Juzi nimekuwa Juja, nikakuwa na mikutano kubwa. Juzi nimekuja Kikuyu, hata kama risasi iko, nimefanya mkutano ya watu 30,000. Nataka mimi niko tayari, mkipangia mkutano muniite. Mimi sina kazi ingine nafanya.
Mimi hakuna mtoto nanyonyesha. Bibi yangu ni pastor, hana maneno mingi. Sasa mimi niko kibarua. Si ndio? Kiambu mpo? Hapo Kiambu tumetangaza Operation Fagia ya kufagia wasaliti wote na takataka na kasia ya siasa. Nikiyasema harambee, harambee wasaliti wote, UDA, Wilubaro, Kimani Ichung'wah, Kahangara, Kirago, Wamachukuru, Wamuchomba, Koimburi, Kururia, Kagombe, Alice Ng'ang'a. Ni gani nimesahau? Eh? Nani? Eh? King'ara. King'ara, Wamakeki, Wamuratha, Harambee, Soprano, Kasongo, Soprano, Kasongo. Wacha niseme moja hii media wapate. Eh? Nani? Eh? Oh, Kawajiko. Hiyo afagiliwe kabisa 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 kwende. Unajua Kiambu wasaliti ni wengi mpaka ninasahau. Unajua Murang'a si wengi, Kirinyaga ni lakini Kiambu yetu pahali wasaliti wa jamii yetu wamejaa ni hii Kiambu. Pahali Kasongo ameweka pesa kupatia Ichung'wah, kuleta fujo, kulipa wakora ni hii Kiambu yetu. Na mimi nataka watu ya Kiambu, Operation Fagia, we must wipe out all those characters in the next general election. Si ndio? Ndio Kiambu yetu ikae sawa sawa. Kiambu is a great county with a great revenue, with an assured market in the nearby Nairobi. It cannot be that Kiambu is the headquarters of goonism and traitors. It cannot be. We must redeem the dignity of the people of Kiambu. Katiguo. Katiguo andũ aitũ. Mnataka nirudi hapo Kikuyu? Na Rusigiti? Na Kinoo? Na Kamangu? Yes. Si ndio? Sigethokoli tumemaliza. Huyu ameisha. Sasa anyway, wacha niseme kitu kimoja media yako hapa. Thika. Thika mimi nakuja. Munipangie mkutano Kiganjo, Makongeni na town. Si ndio? So Thika I'm coming. Nataka nikuje huko nimalizane na wasaliti. Unajua sasa nikitembea kazi yangu, nikitoka area ninamalizana na wasaliti. Si ndio? Si ndio? So mimi wacha nakimbia London kidogo, nipagapange maneno hapo, nitafute mafuta na nini na nini. Si ndio? Si lazima nijipange. Nipangapange maneno nikuje. Let me say one thing for the media. Sisi tunataka strong democracy and we want strong political parties. Hii maneno ya Ruto kumaliza chama kubwa kama ODM hatutaki. We would like ODM to remain a strong political party. Raila Odinga, with all his challenges, we must give him credit. He created, sustained a strong political party called ODM for over 20 years. And that party, for the longest, stood with the people of Kenya na kutetea wa Kenya. Huyu William Ruto nikiwa na yeye, akiwa deputy yake, akaniambia he cannot allow ODM to stand, ataimaliza. Si ndio? Si leo laziseme? Si leo niseme? Akasema atamaliza ODM. Akaenda akatafuta Raila, na nikauliza yeye because I could not understand what he was up to. Nikamuuliza, wewe ulisema hii Raila ndio shida ya Kenya. Ulisema hii mzee ni mganga. Ulisema ni mtu ya kung'oa leri. Umesema Kenya hawezi endelea akiweko. Imekuwaje umemtafuta? Akaniambia, sikia Riggy G, wewe uelewi maneno. Inafikanga wakati unatafuta adui yako ndio umalize yeye na watu yake.
So wacha nileta hii mzee karibu, nimchanganye, nimsaidie aende AU, akiondoka nimalize ODM. Akaleta Raila akapatia viti nini, akamleta namna hiyo namna hiyo. Kwa bahati mbaya Raila akapumzika. Huyu Raila ameingia pale, amegawa ODM. Wale watu ya pwani amemaliza. Wabunge wote ya ODM amewachukua. Ameenda Western amewachukua. He has reduced ODM to be a Luo party. And that is what he wanted. Sasa within the Luo party ambayo imebaki, ameweka Raymond Omolo PS, amempatia pesa. Hii watu ya Raila ile ya zamani, wale wako na msimamo ya kupigania wa Kenya, amewasimamishia candidates. Na ameambia Omolo tafuta goons ya kusaidia kutoa hii watu. Na hii watu ya ODM niliwaambia, ODM Ruto alinunua kwa Oburu, Junet na Wanga, akalipa deposit. Sasa wanasikia Junet na Wanga wanalia. Hawalii kwa sababu ODM imekwisha. Kasongo amekataa kutoa balance. Si ndio? Amesema ndio nitoe balance, lazima mtoe Sifuna, muweke Ababu na Mwamba, ndio nikuwe na control ya ODM. Until you remove Sifuna na muweke Ababu. Na unajua Ababu ile kiti alikuwa nayo ya ubalozi imepewa Ida Odinga. Sasa Ababu anangoja kuwa Secretary General ya ODM. Sasa Wanga na Oburu na Junet wameambiwa bila nyinyi kutoa Sifuna, muweke Ababu na Mwamba. Siwezi toa deposit kwa sababu mnaweza kunigonga. Unajua Kasongo kwa sababu ni mtu ya kugonga watu, pia anaogopa kugo. Na huyu Junet anamjua vizuri. Na mimi nataka niona Junet akisema Riggy G tusaidie, ni kwa sababu Junet na mimi tunajuana zaidi. Waswahili wanajuana na huyu Junet ndio alitumika na Ruto kusambaratisha uchaguzi ya Raila 2022. Mimi nilikuwa hapo, Junet akaitwa na Ruto. Nilikuwa running mate ya Ruto. Si ndio? Ruto akaniambia Rigathi. Siku hiyo siku anaitwa Riggy G, Riggy G kuja baadaye. Akaniambia wewe Rigathi uelewi maneno. Hii mzee ndio tumuweze, wacha tuchukue mtu yake anaitwa Junet. Hii ni mtu ya pesa. Wacha tukikoroga yeye kule kwa Wakalenjin, Raila asikuwe na agents, nijue vile nitapanga panga maneno huko. Huyu Junet alikuja, I was seated there. Akapewa pesa 5 million cash nikiwa hapo. Na zile alikuwa amepatiwa na Uhuru ya agents, akaambiwa na Kasongo, hiyo pesa usitumie, jisaidie naye. So ODM did not have agents. Huyu Junet ndio alisambaratisha safari ya baba kwenda Ikulu. Na mimi hata kama sikuwa nataka huyu baba, on second thought, nikiona vile hii Kasongo ametusumbua, haki ya Mungu, afadhali hii Raila angechaguliwa. Hangetusumbua. Eh? Hangetusumbua vile huyu Kasongo ametusumbua, si ndio? Kwa sababu Raila pia kimiaka hangekuwa na ile nguvu ya kutusumbua, si ndio? Huyu Junet siku Raila amekufa, yeye na Wanga na Oburu hakwenda kuchukua mwili, walibaki hapa wakauza ODM. Na nikuulize, kwa mila ya desturi ya Waafrika na Wajaluo hasa, huwezi rithi mtu kabla hajazikwa. ODM ilibadilishwa kabla mwili ya Raila kufika hapa nchini. Na tumeanza kuuliza swali, na mimi lazima sasa niongee kwa sababu nimesikia Orengo ameongea, si ndio? Huyu Raila, Orengo amesema na tumesikia, daktari wake anaitwa Olunya, professor, alikuwa amesema asisafiri, apumzike, asifanye kazi mingi, aangaliwe vile anakaa. William Ruto akachukua ndege akapeleka Raila India against the advice of his doctor. Why did William Ruto go against the advice of Raila's doctor and take him with a private jet to India? Si ndio? Huyu Raila amekufa India. Hakukufia kwa hospitali, amekufia in an institution.
Sheria ya kifo, ukifa nje ya hospitali lazima kuwe na postmortem ijulikane umeuawa na nini. Huyu Raila hakufanyiwa postmortem, amesemekana azikwe haraka within 72 hours. Vile sisi tunaelewa mila na desturi za Wajaluo, hiyo maneno haiwezekani. Ukiona pia Ogolla alikufa na ajali 72 hours, Raila 72 hours. Mwenye kutangaza ati 72 hours ni Kasongo. Wewe Kasongo, will ya Raila ulijua namna gani? You are not part of the family. Si ndio? Si ndio? Mimi nikipima kama Riggy G, I have tried to keep off this matter kwa sababu walikuwa wananiingilia. Lakini watu ya Raila wananiambia, "Riggy G, tusaidie." Mimi nataka niulize, for this matter of the death of Raila Odinga to be sorted once and for all, since Orengo has raised pertinent issues, the way he died, the circumstances around his death, I think it's only fair that there should be a public inquest to inquire ni nini iliua marehemu Raila Odinga so that Kenyans can be settled. Na tutatue hiyo maneno. Na mimi naambia watu ya Nyanza, mnaambiwa ati mimi sitaki nyinyi, mtakuja kushukuru mimi. Mimi naibia nyinyi siri. Hii Kasongo mimi namjua. Nyinyi hamjui mtu. Nimeona mnalialia hapo. Lakini Junet na Wanga wanalia balance. Si ati wanalia ati ODM inakwisha. Na wacha niambie watu ya ODM. Vile huyu Kasongo amepangia nyinyi, mkipata viti 20 peke yake mtaniuliza. Hapa Nairobi makazi ndio wameshikana. Nyinyi muko na Kasongo, hana kura Nairobi. You have nothing. Hamtapata kiti hata moja hapa Nairobi. MCA hamtapata hata moja. Pwani Kasongo amechukua watu yenu. Western amechukua watu wenu. Hapo Nyanza amesimamishia nyinyi watu. Hii ODM, a strong party. The late Raila Odinga, the Kenyan hero who made a strong political party, is standing in his grave akiona vile chama alijenga 20 years, within 3 months Kasongo ameimaliza. Na ndio mimi, kwa sababu huyu Kasongo ni mwelewa, ni mtu ya divide and rule, ndio nilimkataza kugawanya mlima, na ndio tukakosana because alitaka agawanye mlima, atutawale, atukalie, agawe east and west. Alitumia Kindiki na huyu Ruku ati agawe east, nikakataa. Alitaka kutumia Ichung'wa ati atoe Kiambu kwa mlima. Kiambu mnaweza toka kwa mlima? Kiambu mnaweza toka kwa mlima? Tena mlima, mlima hapana mipaka. Mlima ni jamii. We are one people. Kasongo, please keep off our family. Keep off. Wachana na mambo ya watu ya mlima bana. Sisi tumeishi kama kitu kimoja miaka yote kabla huja kuja kwetu. Wewe umekuja, tumekuchagua. Umetudanganya na Biblia. Umetuambia umeokoka. Na sisi unajua ni Wakristo, tukakuamini. Sasa umetusaliti, umetupiga kiteke. Ati unataka kugawa jamii yetu vile Moi alitugawa. Haiwezekani. Mulima imeshikana kama simiti. Mulima imeshikana kama simiti. Na mambo hii, mambo ni ine. Mulima ni mo, chama ni mo, kiongozi ni mo, na tam iko namna hiyo. So mimi niambie watu ya ODM, ile kitanda mulitandika mulalie. I warned you. Nikamwambia Junet na Wanga na Oburu wameuza ODM. Sasa hata balance wananyimwa. Sasa hamwezi pata viti 20. And it's unfortunate because ODM was a strong political party which is good for our democracy. Na mimi nataka kuambia akina Sifuna, akina Orengo, akina Anyang' Nyong'o, akina Babu, those are heroes of our democracy. Mkae imara, muone ile mnaweza okoa kwa ODM. Kasongo akimaliza nyinyi, haidhuru. Nimekaribisha nyinyi kwa DCP. Si ndio? Mimi sina shida. Hata wale mtanyimwa tikiti huko Nyanza, DCP iko hapa. Sasa hii Garissa tunataka kwenda. Duale analia ati Riggy G asifike Garissa because hiyo area yote ni DCP. Mandera, Wajir. Wewe bwana Duale, Hapana tisha Riggy G asikuje Garissa. Siulize Susan Kihika na bwana yake walikuwa wanasema Riggy G asikuje Nakuru. Alikuja hakukuja? Uliza Kimani Ichung'wah. Si alikuwa anasema Riggy G akifika Kikuyu bado tahiri. Riggy G alifika hakufika? Si hata Garissa tutaenda? Mtanipeleka Garissa? Mtanipeleka Garissa? Sisi tutatembea kila pahali Jamhuri ya Kenya. We shall visit each and every part of this country. Aden Duale, wewe ni waziri. Wewe concentrate na mambo ya SHA na ile pesa umeiba ya wagonjwa. Wacha kutisha Riggy G. Kama Kasongo hawezi tisha mimi, wewe unanitisha ukiwa nani? Wewe Duale. Si wewe utafute video uone vile nilisomea Kasongo pale Ol Kalou kama amekaa hapo. Alidu. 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 Si nilimsomea? Sasa tena hii Kasongo ni muoga. Ati alikuwa anajigamba, oh mimi ni rais, mtu asinitishe. Oh mimi nini? Akiwa hapo Mandera, baluni inapasuka, anakimbia karibu na konjoa, akikimbia ni muoga. Sasa wewe Kasongo unakojoa ni baluni na Riggy G akifika? Na Riggy G akifika? Eh? Si ndio? Si ndio? Mambo ya kuuzania uoga tuache, tuheshimiane. Bwana Duale, you are the most unpopular leader in Northern Kenya. Hata William Ruto ulileta tu kura 7. You are minister courtesy of the votes I gave William Ruto from the mountain. Uheshimu sisi bana. Wewe unatutukana sisi, uliletea William Ruto kura 7,000 peke yake. Sisi ndio tulimpatia kura milioni 4 akakuwa rais, akakupatia kazi ya waziri. Alafu unakosea sisi heshima. Sasa wewe ujitayarishe, William Ruto anaenda nyumbani next year, wewe urudi ukachunge gamia. Si ndio? Si akachunge gamia? Si ndio? Na hii watu wengine mtafutie kazi. Si Kimani Ichung'wah ni accountant? Si anaweza kwenda kufanyia Kasongo hesabu ya shamba yake? Si amfanyie hesabu? Si ndio? Na hiyo Amoradha si anaweza kwenda ashikanishe maharusi ya watoto ya Kasongo? Si ndio? Eh? Eh? Huyu King'ara anaweza fanya kazi gani? King'ara ni ya profession gani? Eh? King'ara ni ya profession gani? Oh, ni mtu ya sigara mrefu. Wewe King'ara nasikia ni mtu ya sigara mrefu. Sijui mtaambiana nini na Kasongo. Eh? Na huyu amechara aende apeleke mchene kwa Kasongo. Si ndio? Na huyu ati mama Simba, huyu sasa ni kazi gani? Augire agadeke anga kia jeshi, augire atia? Eh? Ate kia ndui? Ate augire nĩ gĩtũi? Ate kĩgunda jeshi. Haya, ndiathiĩ akagunda jeshi ya Kasongo. Nĩguo. Hii wasaliti yote mtawafukuza. Mtafukuza hii wasaliti. Hii watu wameaibisha Kiambu na wameaibisha watu ya Kiambu. Nyinyi ma MCA 60 wards, nendeni mchukue hizo viti. Mtachukua? Work hard. There is no shortcut to hard work. Nyinyi wabunge mko hapa 70, hizo viti 12 muende mchukue. Na gutire gete kia mundu. Neguo. Si mimi nafanya, I work hard. Mimi silali. I am a man on a mission. Nikilala siku mbili Kasongo atarudi atusumbue. Mimi sipati usingizi, nalala nimefunga jicho moja, ingine nimefungua. So I want hard work in Kiambu. I want you people to work hard. And you cannot get leadership when you are at home. You must work for it. You must go round Kiambu and talk to voters nicely and softly with respect. I want you to work hard. I want you to be part of the next administration. Please put in hard work. There is no shortcut to hard work. And that is why your leader Riggy G works hard. Nataka sasa nikimbie Ukambani, ninyoroshe siku mbili. Si ndio? Si niende kwa makuzo? Mumenituma kwa makuzo. Nikimaliza hapo nitokee Pwani. Tuko na makuzo wetu wanaitwa Mijikenda. Ning'ang'ane hapo siku ingine 3. Alafu nirudi.
Nikitembea nirudi mlimani. Kwa sababu unajua ono cũrũ kĩhĩa wega nĩ ũikaraga ũkiugaga ndũkagĩa kĩ. Wale wanauliza kwa nini narudi mlimani, that is a Kikuyu saying. Unaenda unaru ono ngiumagara rĩ to nginya ũkĩinũke. So wacha niende Ukambani nikoroge kidogo pwani, nirudi mlimani nikoroge koroge kidogo pahali mtaniita, nitoke hapo niende Loitoktok nikoroge kidogo Kajiado namna hiyo. Then nikimbie London kidogo. Sasa London siwezi enda na gari, sasa nitaenda tu. Mungu atatuchunga. Hapa tunaenda na gari, hatuendi taki mambo ya helicopter. Hapa tukiingia helicopter hii mtu atatuleta chini. Si ndio? Mimi nikiingia helicopter sikasongo atanileta chini. Alafu tutaumia kama jamii. Siwezi ingia helicopter mimi. Mimi naenda chini kama nyoka. Neguo. Neguo andũ aitũ. Nĩ mũkũruta wĩra na hinya. Nĩ mũkũruta wĩra. Nĩ mũkuoya itĩ ici. Na mamũtigetigĩre. Gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ. Mũrute wĩra na mũrute na hinya. Na Kiambu yothe nĩ DCP kuma gavana nginya MCA. Nĩ twaiguithanĩria. Na niĩ nĩ ngũka Nairobi no haha, Kiambu nĩ haha. Thutha wa ranji ngoka ngahũra mĩcemanio ĩrĩ ngacoka. Ona to nginya njeterere weekend. Katiguo? Si ni hapa tu karibu. Munitumie, mimi niko tayari. Waigua kwaku nĩ wakinyia kiro cia gwĩta Riggy G. Mũcemanio handũ 3,000 no gathimũ. Katiguo? Nĩ mũkũheo namba ya thimũ, wakorwo kĩmũcemanio kĩa andũ 1,000, nĩ ũrenda ngeithanie na thimũ, ũkahũra. Ona enda kũhũra reverse nĩ ngũrĩhĩra mwena ũyũ ũngĩ. Nĩguo andũ aitũ. Nĩguo andũ aitũ. Nĩ mũkũgeithania? Eh? Nĩ mũrĩũka kũnjerera wa Mũnyoro? Nĩ mũrĩũka? Mũgoka rĩ? Eh? Mũrĩũka rĩ? Aya nĩ ngũbanga ndacoka. Andũ a Kiambu nĩ ndĩmwendete. Kiambu nĩ itũ na Kiambu ĩragwo ũrutagwo kĩ? Ũrutagwo kĩ? Mũrute wĩra na hinya. Work hard. I want to repeat, there is no shortcut to hard work. Go and work hard. Go flat out. Talk to women, talk to men, talk to girls, talk to young people, talk to everybody. Talk to them nicely and softly and ask them to give you an opportunity to lead. Our people are fair. They are good people. When you talk to them nicely, they will listen to you. Na mimi sitaki fujo, nataka muombe kura kwa amani. Lakini nikija mikutano, Kimani Ichung'wah akipanga wakora, nyinyi mnajipanga, mnanilinda vile watu ya Kikuyu walifanya. Katiguo mutashindwa kulinda kiongozi wenu? Andũ a Kiambu no mũremwo nĩ gũkĩgitĩra mũtongoria wa rũrĩrĩ. Bas, mambo ni hiyo. Na tutakuja na tutang'ang'ana and we shall succeed. I want to assure you. I want to assure you, my people, Kasongo must go home. He must be one term. He must be one term. And all the traitors of the community must go home with Kasongo. They have caused us humiliation. They have caused us embarrassment as a community. That they worship William Ruto as he persecutes our community, as he abuses our community, calling us tribalist. They sing for him and clap for him. For that reason, they must be punished. And there is no sympathy for traitors. The punishment for traitors is only one. There is no remedy. They must be punished. Neguo. Yeah? Neguo andũ aitũ. And in this one, you must allow me to be ruthless with the traitors. You must allow me. I ask for permission from you to be ruthless with traitors of our community. You know the Mau Mau War took many years to be won, not because the British colonialist was anything, because of the collaborators. Those are the people, the home guards, who made work difficult for us, because they are the ones who were showing the British colonialists how to hunt the Mau Mau down. History is repeating itself. The Tokonias of today, the Gati of today, the Kudagotome of today is a challenge to our community. We must address it in the next general election with finality, so that for the next 50 years, there shall be no betrayal In the community. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.
Wapi makofi ya Riggy G? Party leader wetu, tungependa ukae, tutamalizia mkutano. Hiyo ni jambo moja party leader umeuliza, na mimi ningependa kusema kwamba hii maneno umeuliza juu ya Raila Odinga, mimi naandika kitabu inaitwa Who Killed Amolo. Mimi nitakuwa naandika hiyo kitabu, na leo vile umeongea nita change plot kidogo, wewe paka niweke wewe character. Kutakuwa na mtu hapo anaitwa Riggy G, the truthful man. Nataka Wakenya paka waambiwe ni lazima tujue ni nini iliua mzee Raila Odinga. Na vile unasema kwamba Raila alikuwa kule India, hiyo kitabu inaangalia haswa kama ile jeneza ambayo ilikuja airport JKIA kama ilikuwa na mwili ya Raila. Tungependa kuuliza Musalia Mudavadi ambaye yeye ndo alikuwa leader of the delegation ya kuenda kuleta Raila kule India. Kama alifungua jeneza, tulikutuma ulete Raila. Ulifungua uko hakikisha Raila alikuwa ndani. Sababu tunaambiwa Musalia Mudavadi alifika kule, wamefunika jeneza ya Raila, wakamwambia Raila ako ndani na wakarudi ndani. Wewe Musalia, we are demanding for answers. Hawezi kuwa umetoka hapa na delegation. Kenya nzima imekutuma uende ulete mwili ya kiongozi wetu Raila, unafika huko hata uoni mwili yenyewe. Ulikuwa umeenda kuleta nini? Tunataka tujue kama hiyo jeneza ilikuja pale JKIA ilikuwa empty. Kwa sababu gani mliruhusu confusion? Watu wakaenda wakakalia paka juu ya jeneza. That confusion was intentional so that tusiview mwili ya Raila pale airport. So Riggy G, ume raise very pertinent issues. Katika hiyo kitabu vile vile ningependa Wakenya wajiulize, marafiki wa karibu, the confidence of Raila, Junet Mohamed, Gladys Wanga, Oburu Odinga and Mama Ida Odinga. Inakuwaje Raila kiongozi wenyu, mtu mmekaa na yeye miaka na miaka, ameaga ako kule India, mnatuma Murkomen na Cherargei waende alete mwili ya Raila? Gladys Wanga, wakati Raila amekufa India, wewe ulikuwa unafanya nini? Kenya mmeshatangaza, hata mja confirm kama amekufa, hata mjafungua jeneza yake, mmeshachukua kiti yake, mumepatiana. Hii kelele mnaona kwa ODM ni Raila apumziki kwa kaburi yake. Wakitaka kukula hiyo deposit, Raila anasema haya, wanakuwa wanachanganyikiwa. So thank you party leader kwa kuleta hiyo issue on a national platform. Na mimi kazi yangu itakuwa kusimama nyuma yako. Ukiuliza hiyo maswali ya Raila, mimi naandika mchezo wa kuigiza. Na Kasongo tutakuja kukuchezea hiyo kitu State House hapo. Ujue sisi. Sasa ningependa kwanza kutambua we have elected MCAs ambao wamekuja hapa. Tuko elected MCAs wakuja tu wasimame hapa dakika moja. David Mwaura of Ndenderu Ward ambao wana support this cause na support chama yetu. Moses Ngata Murera, haraka kidogo. Ruth Waithera, Kimani Nduta, wakuja hapa waseme tu jina, 1 minute.
DCP hoye! Kwa majina naitwa David Mwaura, mimi ni MCA pale Ndenderu. Your Excellency, our party leader Rigathi Gachagua, asante sana. Our incoming governor tumemleta hapa John Mwaura kwa sababu sisi tukiwa kama MCAs wa Kiambu tulifungiwa bunge. Sasa wakati tulifungiwa bunge, Tukajaribu kufikia majority leader, our speaker, mpaka governor, tukalia tukalia, hakuna mtu alitusikia. Sasa tukaenda tukapata kiongozi ambaye alitusikiza, anaitwa John Mwaura. Akatuambia atakuja kukomboa Kiambu na akomboe bunge ya Kiambu. Sisi tulifanywa tukiwa kama MCAs watu wa mikono wa governor. Ati kazi yetu ni kuambiwa shika kashui, patia mama. Sasa ile jina honorable ikakuwa reduced kwa kuwa mtu wa mkono. Asanti, na tuko pamoja na tutasaidia chama ya DCP mpaka tuchukue serikali ambayo inakuja.
Asante.
Asante na Mungu awasaidie.
Asante sana.
Watu wa Kiambaa wako hapa, wako wapi? Kiambaa wako hapa? Asante.
Asante.
Haya, haya, harambee. DCP, our political party chairman, leader. My name naitwa Moses Gatha Wabiri, MCA Murera Ward, elected in Juja, na tuko hapa kwa sababu ya our incoming governor, na tungetaka maneno tatu amesema. Ya kwanza, angalia maneno ya barabara Kiambu. Kiambu hakuna hata barabara moja imejengwa na kaunti ya Kiambu ya lami. So governor, ukikuja uangalie maneno ya barabara. Ya pili, maneno ya hospitali vile umesema kuna hospitali serikali ilikuwa ya Uhuru Muigai ya Kenyatta ilijenga Githunguri na haijatumika hata wakati huu. So governor, ukikuja uulize kwa nini hiyo hospitali haijatumika, na pia kama kwangu Murera kuna maternity ward iliharibika na nimejaribiwa kuambia governor na haijafanyika. So ningetaka kushukuru hivyo political party leader, na Mungu ambariki. Asante sana, Mungu ambariki.
Asante. Thank you Mheshimiwa.
Kiambu hoye! DCP, DCP. Mimi naitwa Kimani Wanduta na nimelinda ground pale Biashara wa Ruiru. Nishukuru sana party leader, manake ametuambia kwamba chama ni cha kitaifa na kiko wazi kwa kila mmoja. Kwa hivyo si hata Wamatangi akikuja tutamkaribisha. Asanteni.
Kiambu hoye! Kiambu hoye! DCP hoye! Kwa majina naitwa Dan Gitau Kuria. Mimi ndiye MCA pale Kamakis, Ruiru. Na niko hapa kusupport our party leader na kusema kwa hii safari tuko pamoja. DCP hoye! Mimi sina mengi, lakini kutoka sasa tuko pamoja mpaka mwisho. Asanti.
DCP hoye! Watu wana Kiambu mko sawa? Mko poa? Chama ni gani? Njĩtagwo Waithera na mimi nimechaguliwa huko Githiga Ward, the only sitting member of county assembly ana supporting DCP nikiwa mama. Na mimi huko kwetu Kiambu, mimi ni wa Kiambu, nimezaliwa Kiambu na tunasemanga roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo. Asanteni sana.
Asante. Wapi makofi ya waheshimiwa? Party leader wetu, tungependa kutambua shujaa mmoja pale Kiambu ambaye amesaidia kukuza chama chetu, na huyo ni coordinator wetu anaitwa Sovinga. Ningependa tu mkuje mbele hapa tu watu wakutambue tafadhali. Mzee huyu amefanya kazi ya ushujaa, ameregister aspirants, members. Wacha tu aseme jina lake na mjue yeye ndio ametushikilia kule Kiambu.
Asanteni sana, Your Excellency, People's Deputy President, Chairman wetu na waheshimiwa wote, hamjambo? Hamjambo tena. Leo sina mambo mengi ya kusema, lakini nataka kushukuru our party leader Riggy G kwa kazi mzuri ambayo ametufanyia. Mimi yangu ni kidogo sana, nikiwa nimesimama mbele ya mkubwa yangu hapa. Your Excellency, hawa watu ma MCA wote wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba kazi imefanyika mashinani, si ndio? Si ndio? Na hawalali siku hata moja, na kupata ma MCA 260 sio kazi rahisi, si ndio? Nataka kushukuru watu wa Githurai. Watu wa Githurai, ma MCAs waliweza kumobilize mpaka ukapata ile amani na utamu Bwana Malala ulipata hiyo siku. Na sio hapo peke yake, ni pahali pengine popote. Ningetaka pia uniruhusu I recognize wale watu wamecoordinate hii kitu. Kuna wale watu ma officials. Mko wapi? Karibieni muwave tu mkiwa wapi? Simameni hapo tu muwave hapo. Hao coordinators wale ni wale 20 officials wale tulichagua wasimamie kila sub county, na ninashukuru kwa hiyo. Ya mwisho pia nataka kushukuru wabunge wenzetu, every member of parliament wale wameweka hii kazi mbele, kwa sababu kazi yangu ilikuwa ngumu sana, singeweza kufanya hiyo kazi bila hawa wabunge from every constituency. Wale wamenisaidia na sipatangi shida na ninafanya hii kazi hivyo. Mheshimiwa Malala, unaona imefanyika, kuna watu wako mashinani walienda wakafanya. Sina ingine kwa sababu Mheshimiwa Malala anikibiza hapa, lakini Mheshimiwa Malala nikwambie kuna ofisi na ofisi ya Kiambu. Nataka mkubwa asikie Mheshimiwa nani wakigiria ngiaria nguheana atia. Ofisi ya Kiambu wiki ijayo ama wiki 2 weeks to come, nataka tufungue hiyo ofisi, na nimeongea na mkubwa wetu atufungulie hiyo ofisi ndio tuweze kuwa na coordination from county to sub county. Mheshimiwa Malala, kuna ofisi zimefunguliwa mingi. Lari wamefungua, Gatundu North wamefungua, Juja Thika walifungua juzi, na hizo ofisi zote tunataka zifanye kazi, na wewe mwenyewe ndio utakuwa ukitembea huko. Kwa hivyo nataka kumwambia muendelee kufungua maofisi, tuendelee kufanya kazi yetu, tutaenda kuongea huko. Ya mwisho mheshimiwa, kabla hujaenda ng'ambo, tunaomba utumalizie Kiambaa kwa Kawanjiku, si ndio? Tunataka utumalizie Limuru na tunataka utumalizie Thika, ndio tufunge, ndio tuweze kuingia mashina, na nyinyi muende mpange mkutano vile tusema pa sub county, tupange mambo yetu ya kidani dani, kwa sababu sasa tuko na top from the governor to the MCA. Asanteni sana.
Huyu coordinator anatosha ama hatoshi? Kwa niaba ya chama tunamshukuru sana kwa ile kazi ambayo anafanya. Tuko pia na aspirants wetu wa hapa Nairobi, na unajua Nairobi na Kiambu ni ndugu na dada. Tungependa kuwatambua any aspirant from Nairobi wakiongozwa na mama wetu Mama Millicent Omanga. Just wave wherever you are. Mama Miradi ako hapo. Si mnaona, mnataka kumuona? Haya basi Mili, mnataka kuona nini? Enda kwa Google uone tu picha yake kama unataka hiyo. Ni nini mnataka kuona?
Kiambu hoye! Kiambu hoye! Mko chonjo, mko chonjo, mtalinda kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Sisi ni wa Rigathi Gachagua, sisi ni wa DCP. Nairobi sisi tuko gangari, hatutishwi na huyo Kaongo. Nairobi ni green, Nairobi ni DCP. Kwa hivyo huko Kiambu msituangushe, Kiambu msituangushe, yote lazima iwe green. Hii takataka yote tunafagia, kila mtu lazima aingie DCP, na tunaua nyoka na mayai yake. Mtafanya hivyo? Asanteni sana.
Mama Miradi, kuja kidogo hapa. Kuja. Unajua hao watu wamependa sana. Wanasema kwamba wale relatives wao wa Nairobi hapa watakuwa wanapigiwa simu, upigiwe kura kama woman representative, si ndio? Na wanafurahia sana. Wanasema kitambo mwaka wa 2022 ulikuwa unaona billboard ya Millicent Omanga alikuwa amejaa vizuri, alikuwa anaitwa Mama Miradi, si ndio? Lakini tangu wapunguze na akae hivi, tumebadilisha siku hizi. Anaitwa Msupa na Wax. Haya, unaweza enda. Asante. Wapi makofi ya Mama Millicent Omanga? Tunataka tupatie watu wawili waongee alafu tufunge mkutano. Tuko na raia, the common mwananchi wa Kiambu. Ningependa waongee kwa niaba ya Wapiga kura wa Kiambu, na tuko na Joy Nyambura Nyawira akuja aseme neno, alafu tutamwalika pia Maureen aseme, alafu tufunge mkutano wetu.
Harambee! Harambee! Siwasikii vizuri vijana huko nyuma. Harambee! Harambee! Your Excellency, the Deputy, the People's Deputy President, Riggy G, Rigathi Gachagua, His Excellency John Mwaura, and all protocols observed. My good name is Joy Nyawira. Na nasimama hapa kwa niaba ya wanakiambu wote na haswa vijana. John Mwaura is one of the men who carries the vision of the young people. He has worked with the young people before and he's willing to work with the young people moving forward. Tutasupport Mwaura Koge. Siwasikii, are we going to support John Mwaura for governorship? Kuna mtu mmoja, our Excellency Riggy G amesahau kufagia. Sijui kama mmesikia, hajafagia Wamatangi. Tufagie Wamatangi. Tufagie Wamatangi. Wamatangi one term. Wamatangi one term. Anaenda nyumbani, anaenda nyumbani because we have John Mwaura who is willing to work with all of us. He's an inclusive leader. God bless you all.
Asante. Asante Maureen, 1 minute.
DCP. One term. Ijasikika one term. Your Excellency, Deputy President of the Republic of Kenya, in bracket peoples, and Our Excellency, Honorable John Mwaura, and the protocol observed. Good afternoon. My name is Maureen Wanchala. Mimi ni mzaliwa wa Nyanza Migori, mkaaji wa Kiambu. Nanenea kwa niaba ya wale ambao wajazaliwa Kiambu, wametoka sehemu mbalimbali na wamesimama imara na kiongozi yetu Honorable John Mwaura. DCP! DCP! One term.
Asante.
Asanteni sana, mbarikiwe.
Asante. Ningependa pia tukimalizia, mnajua kabla Mheshimiwa John Mwaura akuje, DCP ilikuwa na gubernatorial candidate anaitwa Jango, lakini yeye amebadilisha mawazo, ameamua kwenda kusimama kule Thika Town. Ningependa tu Jango ukuje uhandover, useme tu wewe ndio ungefaa ukuwe candidate, alafu utakuwa umerepresent all aspirants.
Harambee! Ah, semeni vizuri kweli. Harambee! Harambee! DCP! DCP! Asanteni sana. Mimi Mheshimiwa Jango, wengine wenu mmezoea kuniita Gavana Jango. Lakini niseme kwa leo nimekaa chini na kinara wetu Bwana Riggy G na tukaongea sana. Wengine wenyu wameniuliza maswali mingi. Hata saa hii wakati nilikuja, wakati walikuwa wananisalimia Gavana Jango, lakini ya maswali mmeuliza, Jango unasimama ugavana ama bado unarudi kule Thika? Lakini kwa ile maneno tumeongea na kinara wetu, akaniambia kule bunge tunataka mashujaa, tunataka watu ambao hawalinde matumbo zao, tunataka watu wanasimama na ukweli. Akaniambia Jango, kwanza uingie hapa uchukue hii kiti ya Thika, kwa sababu hata yule amechaguliwa huko alipotea. Sasa nikamuuliza mkubwa, na kwa sababu Kiambu ni muhimu sana, tutafanya nini nayo? Akaniambia Jango, poa poa. Lakini nataka niwashukuru sana kina wale members wa DCP hapa Kiambu County wakiongozwa na Sofinga na kijana Barubaru Kevin Theuri. Tumefanya juu chini na tumetafuta Na yule tumetafuta ametosha mboga. Ametosha mboga. Ametosha mboga. Kwa hivyo nasema hivi, hii chama yetu ya DCP ikiwa kwa nomination ni chama ingine serious sana. Hata mimi nikisema narudi Thika bado kutakuwa na nomination. Na tukiingia hapa Kiambu kutakuwa na nomination. Na nomination it will be very very fair. Kwa hivyo hata ukikaa hapo na wewe uko aspirant, ujue utakuwa subjected to very fair nomination. Na haswa hawa ma MCAs tuko na nyinyi. Na mjue hii nyumba yetu ni kubwa, ni kubwa sana.
Asante.
Na nikisema hivyo nikimalizia, nataka kusema hata ukienda ushindwe na hawa wengine, kwa sababu tutachukua mmoja, hawa wengine mkae tu kwa chama ya DCP. Nyumba hii yetu ya Rigathi Gachagua ni kubwa, atajua vile atasema, atafanya. Nikimalizia, hii Kiambu tunapata pesa taslim kutoka Exchequer 13 billion, ikifuatiwa na development partners tunapata 4 billion, na ile yetu ya kuokota inakuwa 7 billion tukiokota vizuri bila kuweka kwa mifuko. Hiyo pesa yote inakuja 24 billion. Ni kusema every sub county ya Kiambu tuko na 2 billion ya maendeleo. Na maendeleo ni barabara, maji, taa za barabara, economic empowerment, mahospitali, kilimo na kadhalika. Sasa kila tumeona kubwa sana ni toshui na tukurue. Sasa mimi namwambia ndugu yangu Mwaura Ngai Mwathani, unanisikia? Wewe ukienda saidia toshui na tukurue wewe. Yeah? Na tumesema tutatengeneza kamati hapa Kiambu. Yule gavana anaingia. Kiambu tumekuwa na shida mingi sana kutoka wakati wa ugatuzi. Hakuna gavana hata mmoja amesaidia Kiambu. Saa hii tumeanza na najua tuko na gavana ambaye atakuwa na akili ya kusaidia wana Kiambu. Na kimaliza, Bwana Mwaura, kuja hapa nikupatie button. Acha nikupatie button. Bwana Jango, Bwana Jango. Sasa sikiza hapa. Sikiza hapa John. Bwana Jango amepigiwa na hawa watu kura 300,000. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? 300,000. Ukiwa muungwana utaanza 300,000. Ukiendelea nitakuonyesha route ukiwa gavana mzuri, gavana wa kuaminika. Lakini mimi unajua, mimi nikiwa Jango, unajua ile kazi nilifanya Thika, mimi kukula pesa ya wananchi sitaki kabisa, na mimi marafiki wangu hakuli pesa. Na hii DCP, the clarion call is zero tolerance to corruption. Wewe utafanyia watu wa Kiambu kazi, utafanya kwa uaminifu, hutaiba pesa yetu, itakaa sawa. Mimi nataka nikupatie hii button na nikubarikie hii kazi na nikuambie Mungu akusaidie.
Asante.
Bwana Mwaura, God bless you.
Asante.
Bless you.
Tunashukuru.
Watu, hey, hapo sawa. Watu wa Thika, watu wa Thika. Mkubwa umesikia anakuja Thika. Akitoka UK anakuja Thika. Ngai muteithie mwethe andũ aingĩ mũno. Nataka Thika ikuwe number 1 kwa Kiambu County. Mtanisaidia Thika wako wapi? Thika mko sawa? Munisaidie, tutafute watu wengi akuja afurahie. Hapo sawa? Bwana Mungu awasaidie, Mungu awabariki, abariki Kiambu, abariki Kenya. Asanteni sana. God bless.
Wapi makofi ya Jango? Asante. Thank you Mheshimiwa Jango kwa kusupport chama cha DCP. Mwisho, party leader wetu, chama chetu cha DCP ni chama ambacho kiko na structures kutoka kwa National Delegates Conference down to the National Governing Council to the NEC mpaka kwa polling station. Leo hii ningependa tu kutambua all our NEC members who are here, ni wakiongozwa na Secretary General wetu ambaye ametupangia chama chetu vizuri sana, Mheshimiwa Hezron Obaga, na NEC members wakuja wapange laini hapa muwajue. Eminent wetu, kiongozi wa wazee pia yeye aje. Leaders wote, if you're a NEC member, youth leaders wa chama, kama uko NEC member, kama unakaa kwa NEC, tafadhali Njoo hapa Wakenya wawajue. Hakuna kuongea, ni kusema tu majina.
Harambee! Harambee! DCP! Huyu ni Maina Kamanda yule alikuwa anawika Nairobi. Mnajua hivyo? Na huyo kijana, Your Excellency, huyu Mwaura ni kama mtoto yangu na bibi yake. Wamekuwa wamenichagua Nairobi sana. Walikuwa wanaishi Mathare. Kwa hivyo ni kijana namtambua na ninajua ni mchapakazi na ninajua tunaenda vizuri huko Kiambu, na asante sana, Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! DCP, DCP. Kwa majina ni Peter Mwathi ambaye ni Deputy National Chairperson wa DCP, na nimefurahi sana leo our party leader for something that was missing. Tulikuwa na gap ya candidate wa governor, si ni kweli? Na Bwana Kogi, I welcome you to our party. Umeona Jango amekupatia baton, kuna eminent person ako hapo. After that ni mimi. Kama kuna mawaidha unataka kuja, tutakupatia free of charge. Na kama kuna mtu mwingine unajua anataka kuja kujoin kama candidate wa governor, tafadhali tunakuambia mu welcome. Let that person come because here it is free and fair nomination. Mimi nasimama Limuru na niko na wengine watatu na tutaenda mchujo, mwenye atapata tikiti huyo ndio atakuwa candidate wetu. Lakini ukikosa tikiti ukae DCP because DCP is the home for everybody. Mungu awabariki sana, mkienda mpeleke salamu zetu na mwambie watu wote Kasongo ni Kasongo ni Harambee.
Asante. Thank you.
Hey, majenzi tuko kadi. Tuko kadi. Tuko kadi. Si mnajua kuna shughuli hapo mbele inahitaji bogi. Tuko na siku ngapi zimebakisha tumalize hii shughuli? Top shota. Top shota. Sasa mimi naitwa Wanjiku Zega, mimi ndio nimesimamia vijana Kenya nzima katika DCP Youth League. My name is Wanjiku Thega. I'm also a NEC member. I negotiate for the place of young people in this party. Tunakaribisha a whole gubernatorial aspirant hapa Kiambu. Na governor, wacha nikueleze. Hii chama ni ya vijana, ni ya vijana, si ya vijana. Si ndio? And I know that your manifesto is going to give an angle of young people. Hii miaka mimi nilikuwa nimeshortlistiwa kuwa chief officer ya youth hapa Kiambu. And I know the young people's interest hazijaangaliwa. Moving forward, governor, we want to see the young people's place ikiwa pale mbele. Ama ni aje? Alafu wala hatujachukua kadi, tuchukue sawa sawa. Top shotter.
Asante our Secretary General, utumalizie.
Kiambu oye! Kiambu oye! DCP? DCP? Mimi ndiye naitwa Ezra Nobaga, ndiye ule Secretary General wa chama. Mimi nawakaribisha sana Kiambu. We are very happy kukuwa na timu kubwa ya Kiambu. Hii kitu ndio tumekuwa tukingoja, si ndio? So mnakaribishwa nyote, na venye party leader amewaambia, sisi nomination zetu zitakuwa free, fair, kutoka MCA mpaka governor. Hii ya governor tumereceive is our aspirant, wengine watakuja. Ma MP kama saa hii Kiambu tuko na watatu watatu, wanne kwa constituency. So we promise you, na tunataka kuanzia hiyo Ol Kalou. Tunaipanga vizuri, wakitangaza hivi si tuko ready na tumejipanga. Mkisafiri nyumbani msafiri salama, na hii ofisi iko open. Mkwe mkitutembelea kila siku, si ndio? Na msupport party leader. Naonanga Kiambu hata hatusemi, tukiandika hivi mnapatikana mahali tunaingia, si ndio? Kiambu ndio stronghold yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana SG. Wapi makofi ya SG? Bas, kwa kauli moja nataka tukubaliane kwamba chama ni DCP. Na ajenda yetu kwanza, William Ruto aende one term, si ndio? Na chama cha DCP kitakuja Kiambu na kitakita mizizi Kiambu. Sasa hivi tumeingia kwa bedroom kule Emurua Dikirr. Vile vile chama chetu kime field candidate kule. Sisi ni chama cha kitaifa. Harambee! Ningependa tusimame tumalize mkutano wetu kwa heshima na taadhima.
Asante sana DPL wetu Honorable Malala. Studio, kama tuko tayari, tulivyoanza kwa heshima sana kwa nchi yetu tukufu ya Kenya, vile vile tutamaliza kwa wimbo wa taifa studio, na baada ya hapo tutamkubalia His Excellency the Deputy President kuondoka na viongozi pale, kisha sisi tutafata. Studio, wimbo wa taifa jamani.